Shirikisho la Soka Tanzania TFF Agosti 6 mwaka 2018 limemtangaza Emmanuel Amunike kuwa kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Amunike ni raia wa Nigeria aliyezaliwa Desemba 25 mwaka 1970. Ni mwanasoka mstaafu ambaye amewahi kuchezea timu ya taifa ya Nigeria katika nafasi ya winga wa kushoto. Aliacha kucheza soka baada ya kupata majeraha. Amewahi kuiwakilisha timu ya Nigeria kwenye mashindano ya Kombe la Dunia mwaka 1994. Muda mfupi baada ya kuanza kucheza soka, Amunike alishinda mataji ya ligi ya ndani ya Nigeria na Misri alipokuwa akichezea klabu za Julius Berger FC na Zamalek SC. Mwaka 1994 alisaini mkataba na Sporting Club de Portugal akifunga mabao 7 kwenye msimu wa kwanza wa ligi, ikiwa ni pamoja na moja dhidi ya timu ya SL Benfica ya Lisbon Derby. Mwaka 1994 alisaini mkataba na Sporting Club de Portugal akifunga mabao 7 kwenye msimu wa kwanza wa ligi, ikiwa ni pamoja na moja dhidi ya timu ya SL Benfica ya Lisbon Derby. Mwaka 1996 Disemba, Amunike alinunuliwa na klabu ya Barcelona FC kwa dola za Marekani milioni 3.6. Staa huyo wa soka aliacha kucheza mpira rasmi mwaka 1997 baada ya kupata jeraha kubwa la goti ambalo liliua kabisa uwezekano wake wa kurudi tena uwanjani. Alipostaafu soka mnamo mwaka 2008 akiwa na umri wa miaka 34, alifanya kazi kama kocha msaidizi kwenye ligi kuu ya Saudi Arabia, lakini baadaye aliondoka na kuwa scout wa timu ya Manchester United. Desemba 23 mwaka 2008, Amunike alikuwa kocha mkuu wa timu ya zamani ya Italia ya Julius Berger baada ya kuwa amemaliza kozi ya miaka miwili ya ukocha barani Ulaya. Amunike aliajiriwa kuwa kocha mpya wa timu ya Oceans Boys FC mnamo Novemba 2009 na alikuwa pia kocha wa Al Khartoum SC mwezi Novemba 2017 na aliondoka mwezi Machi 2018. Hiyo ndio historia fupi ya kocha mpya wa Taifa Stars. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital na subscribe ili upate notification ya video yoyote mpya tunayoiweka kwenye channel yetu hiyo. Endelea pia kupita kwenye website zetu Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.